Excellency Samia Suluhu Hassan, President of the United Republic of Tanzania, Excellency Dr. Hussein Ali Mwinyi, President of the Revolutionary Government of Zanzibar, Excellencies, Heads of State and Government, former heads of state, other leaders present here representing their countries, Vice President of Kenya, Deputy President Rigathi Gachagua of Kenya, Prime Minister Gervais Ndirakobuca of Burundi, distinguished ladies and gentlemen, hamjambo. I'm honored to be with you in Zanzibar to celebrate the 60th anniversary of the revolution. Nawapongeza sana viongozi na wananchi wa Zanzibar kwa kuyadumisha malengo ya mapinduzi ya Zanzibar na kuyaendeleza matarajio na malengo ya waasisi wa mapinduzi. On this historic day, we remember the brave women and men who fought against injustice. This period also marked the beginning of a successful union between Zanzibar and Tanganyika, which formed the nation of Tanzania. As Africans, this is proof that we are capable of coming together to solve our own problems, harnessing opportunities that come with that. The accomplishments of Zanzibar and Tanzania as a whole are a source of pride for our East African region and our continent. In Rwanda, we also refuse to let our tragic past define who we are as a people. Nothing is impossible when we work together. Hongereni sana kwa kudumisha amani ya nchi yenu. Kwa kufanya hivyo, mumedumu katika dhana ya mapinduzi na mafanikio yenu katika muungano ni ushahidi kwamba Waafrika tunaweza kuungana kama ndugu na kama mataifa. Thank you for the warm welcome and hospitality in this beautiful Zanzibar. Once again, congratulations. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.